Yesu asifiwe. Vitu vya ovyo ovyo na vya kipumbavu pumbavu. Hebu soma kitabu cha chama vyama. Mimi nakoseaga nasema cha chama cha vyama vya kufa na kuzikana. Ni ushetani ulioingia kwa wacha Mungu kupitia kivuli cha kusema ni upendo. So
Anasema na kwa sababu ya ukamilifu wa moyo,
na kwa sababu ya ukamilifu wa moyo,
kwa hiari yao wenyewe,
kwa hiari yao wenyewe
wamemtolea Bwana
wamemtolea Bwana
mfalme,
mfalme,
kiongozi na mchungaji.
Kiongozi na mchungaji.
Daudi akafurahi kwa furaha kubwa.
Daudi akafurahi kwa furaha kubwa.
Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana
Daudi akamhimidi Bwana
mbele ya makutano wote,
mbele ya makutano wote, akasema,
akasema, mimi ni nani na watu wangu ni nani,
mimi ni nani na watu wangu ni akina nani,
hata tuweze kutoa kwa hiari hivi,
hata tuweze kutoa kwa hiari yetu wenyewe.
Nami sasa nimeona kwa furaha,
Na mimi sasa nimeona kwa nini?
Kwa furaha, sio kwa kuchangishwa,
Kwa furaha, sio kwa kuchangishwa, kiti kwa kiti.
kiti kwa kiti,
We, kiti hicho, kiti, kiti, kiti.
watu wako Watu wako waliopo hapo wamekutolea kwa hiari yao,
Watu wako wa mahali hapo wamekutolea kwa nini?
Kwa hiari yao.
Kwa hiari yao wenyewe.
Ndipo Mtume Paulo akaliagiza kanisa la Korinto, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Ndio. Kila mtu na atende kama alivyokusudiwa moyoni mwake,
mwake, si kwa huzuni wala si kwa
si kwa huzuni wala kwa nini?
Kwa lazima.
Wala kwa lazima.
Maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo,
Maana Mungu yeye humpenda mtu atoaye kwa nini?
Kwa moyo wa ukunjufu,
Kwa moyo wa ukunjufu, si kwa kuchangishwa, kiti kwa kiti.
si kwa kuchangisha, kiti kwa kiti, Apende
Hey, kichwa kwa kichwa ni mwanake, kiti kwa kiti ni kichwa. Kanisani kuna vichwa vingapi hapa? Tuko ngapi? 10. Kuna shilingi ngapi hapo? Tunaenda na uwezo.
10,000.
Wewe unafikiri wewe tunaenda kwa, kuna ng'ombe walionona na ng'ombe waliokaushwa damu, walioishiwa damu au walioishiwa hawa ni tuna wanapigiwa hesabu ndogo ndogo, ila walionona wanapigiwa wako ngapi pale? Kuna kadhaa. Endelea.
Kikubwa awe ameingia katika kilabu hicho kinachoitwa kanisa.
Kanisa lenyewe sasa ni vilabu, ni kausha damu, ni sehemu ya vikoba. Mzee anasemaga ni kausha damu au ni vikoba, yaani ni sehemu iliyojiunga kikoba. Yaani wewe jua ikishafika ni siku ya ibada, ni kwenda kupunwa tu.